Hapa tuzungumze michezo na burudani katika tawi la Mpira Pesa. Mimi niko na Shabani Mpira Pesa, tumekuja kuziangazia taarifa mbalimbali zinazokuwa zikihusiana na michezo na burudani. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Uzima upo?
Alhamdulillah, Allah anatia baraka zake, na leo jiji letu limepata baraka ya mvua, joto hamna, basi raha mustarehe. Na ukichukulia na lile goli la pili la jana la Rushine De Reuck, basi linazidi kutupa raha kwa sababu beki ana goli mbili na kafunga goli bora. Kama goli la jana kwa maforward wa timu za Mbugira Mbugira hawezi kufunga. Maana ule mguu jinsi alivyozungusha mpaka lile goli limeingia. Basi mtafuteni Neymar na atasema lile goli kwa la design gani. Muulizeni yule golikipa Neymar na anajua lile goli la design gani.
Bwana, tuanzie hapo. Ushindi wa mabao matatu. Consistency ile ile ya kutengeneza goli tatu kwa kila mchezo inaendelea ndani ya Simba Sports Club. Simba kulikoni, imewaka?
Kwanza nimpongeze mwalimu ambaye watu wengi najua nikisema watanichukia. Nimpongeze mwalimu Suleiman Matola kwa utukufu aliokuwa nao, kwa sababu mechi yetu ya kwanza ya ligi nadhani kwenye benchi kasimama yeye, tumepata goli 3 na hatujaruhusu goli. Lakini mechi yetu ya pili ya jana kasimama yeye, tumepata goli 3 na hatujaruhusu goli. Mchezaji ambaye ni Nguli kacheza klabu ya Simba kwa mafanikio, lakini ni mchezaji ambaye anasimamia benchi letu la ufundi na tumepata matokeo kwenye mechi za kwanza zikiwa zina ugumu wake. Katika hiyo nichukue nafasi hiyo kwa kumpongeza. Lakini la pili ni wapongeze wachezaji wetu, wameonyesha kwamba sasa kuna kitu wanakihitaji. Kwa sababu mechi yetu dhidi ya Fountain tumecheza vizuri, tumepata matokeo. Mechi yetu dhidi ya Namungo jana ilikuwa starehe na raha zaidi na tumepata matokeo. Kwa hiyo chini ya mwalimu Suleiman Matola katufurahisha kwa sababu hata kikosi chetu tumeona jana kawaamini wale ambao inawezekana mwalimu Fadlu alikuwa hawaamini kwa 100%, lakini mwalimu Suleiman Matola akapanga kikosi chake vizuri kwa utulivu. Winga akaweka Budo, winga akaweka Mpanzu, katikati kamweka Morris Abraham, kijana ambaye nadhani mechi ya ligi jana kama ya kwanza hivi ndo anaanza kucheza, lakini tumeona namba 10 yake kama amecheza vizuri. Ila hata sabu yake tumeona hakuchelewesha, baada ya kuona kuna baadhi ya vitu bado haviko sawa, hakukaa muda mrefu, kafanya mabadiliko, kaingiza wajina wake. Kwa hiyo goli la mwisho limefungwa na wajina wa Suleiman Matola. Na hilo na lenyewe vile vile limezidi kutupa furaha. Kwa hiyo nimpongeze Suleiman Matola kwa uweledi wa kutukuka ambao amesimamia timu yetu kwa kupata pointi 6 na magoli 6 bila kuruhusu goli.
Ni bado mapema tuseme ya kwamba Simba inapaswa wamwamini Seleman Matola aendelee kuhudumu ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba kama kocha mkuu.
Simba klabu kubwa, kwa ukubwa wa klabu ya Simba lazima tupate mwalimu ambaye aliyokuwa bora zaidi ya Suleiman Matola. Suleiman Matola ni mzao ambaye yeye na ndo kama senior analinda ile ngome yetu pale ndani. Kwa hiyo swala la kupatikana mwalimu hilo halina kipengele, lazima mwalimu apatikane. Lakini kwa kile alichokifanya Suleiman Matola kwa mechi zetu mbili, nimechukua nafasi hii kumpongeza kwa sababu kasimamia kile kitu sahihi. Tumeona mpira starehe ambao uliopigwa jana sio wa masiara, lakini kingine zaidi hatujaruhusu goli. Lakini la tatu tumefunga magoli ya kutosha, na hiyo yote chini yake. Kwa hiyo nafasi yake ni kubwa sana katika hiyo kusimamia, lakini mwalimu lazima hapatikane. Yani na ndio kweli mwalimu lazima apatikane, kwa sababu atakapokuja mwalimu mwingine nadhani kuna vitu vingine atakuja kuviongeza, kwa sababu tuna mashindano ya klabu bingwa, then bado hatujatoka hatua hizi za mwanzo, sababu bado kwenye hatua za mwanzo. Ukitoka hatua hii nadhani ndio naingia hatua ya makundi ambayo ndio inakuwa hatua bora zaidi. Kwa hiyo malengo yetu ni kucheza fainali ya kombe la klabu bingwa. Sasa lazima nguvu iongezeke katika benchi la ufundi, na nadhani management ya klabu ya Simba wametuambia kwamba hilo wanalifanyia kazi na muda wote watamtangaza mwalimu.
Vipi kuhusiana na kiwango alichokionyesha Seleman Mwalimu? Anaaminiwa, anapewa nafasi, lakini pia vile vile anaonesha ule ubora ambao si kwenda Wydad Casablanca kwa ajili ya kubahatisha. Rasmi Simba mlinileta kwa ajili ya kazi hii na niko tayari kwa kuwahudumia.
Kwa mtu ambaye anafuatilia mpira anajua Selemani Mwalimu ni mchezaji wa aina gani. Mimi upande fulani kwa sababu napenda mpira toka akiwa alipotokea mpaka akawa Fountain, Tumeona kwenye ligi akiwa Fontaine alikuwa anacheza vizuri na kabla ya kuondoka Wydad, lakini alifunga magoli ya kutosha. Nadhani ligi ile kuna kipindi alikuwa anaongoza yeye magoli kabla hajaondoka. Ni mchezaji mzuri na niseme hazina ya Tanzania kuelekea mashindano ya AFCON. Kwa hiyo sina doubt na kiwango chake, ni mchezaji bora na ni mchezaji ambaye amekuja sehemu sahihi kwa sababu unapochezea klabu kubwa kama Simba Sports Club hauwezi kuwa mchezaji wa kawaida. Kwa hiyo Suleiman Mwalimu ni mchezaji mkubwa na tutaona matunda yake mbeleni, kwa sababu tumeona dakika alizopewa ni chache, kafunga goli bora sana, goli bora sana sana, goli bora sana. Yaani ni goli ambalo naweza nikasema kama anakuwa mchezaji kama nani, Boya yule. Boya wenzetu wamechukua mchezaji wa mkopo anaitwa Boya, Boyeli Boya.
Boyeli. Boyeli.
Nini Boyeli. Hawezi kufunga ile goli. Hawezi kufunga ile goli. Hawezi kufunga.
Kaka.
Ana mabeki kama watatu mbele amewaangalia, na kuna wenzie wawili, lakini wenzie kawaweka kama vile motion kwamba mimi nataka nifanye hiki, na hamna mtu anategemea kama Selemani Mwalimu atapiga. Lakini alichokifanya kwa kaenda amepoteza wale mabeki, wanaangalia wale, kaenda kapoteza beki mmoja kakaa chini, si nani kazi nadhani yule kaenda kakaa chini kamchungulia Neymar, ameenda katupia kwenye kamba. Kwa hiyo hazina ya nchi. Na AFCON inayokuja namba 9 Mwalimu, namba 10 Morris Abraham Mwamba. Hiyo ndio starehe inatoka Simba. Jana hatujaangalia pila jimbi. Jana tumeangalia pila starehe. Kila yani umekaa kwenye city Benjamin Mkapa, unaangalia jinsi pasi zinavyopigwa. Maana yule Alassane Maodo Kante alikuwa akihamisha huku anahamisha huku. Apigi pasi fupi, anapiga pasi ndefu. Na kila zikifika kule Morris anapokea, Budo Mutale anapokea. Akipiga huko Elie Mpanzu anapokea, akidondosha kati pale Kagoma na mwenyewe anapokea. Kwa hiyo jana ilikuwa starehe yetu. Na nimefurahi zaidi kwa sababu magoli yetu ya mwanzo wamefunga mabeki wa kati. Wamezuia na Mungu hawajapata goli, lakini na wao wameenda wamefunga. Lakini nimefurahi zaidi washambuliaji wetu wameonyesha wana kiu. Uliza jamaa upande wa pili kuna mshambuliaji gani ana goli?
Rushine De Reuck anaandika beki la mpira anaandika goli la pili mechi yake ya pili.
Beki la mpira.
Consistency ya kila goli moja kwenye kila mchezo. Kuna washambuliaji wengine kwenye timu zao ni mategemezi, lakini hawana magoli mpaka mchezo wa leo.
Hasa wachezaji maduduasha wanafungaje? Ushaambiwa machavi chavi si maduduasha. Hivi wewe duduasha likikudondokea leo utakuwa unajiwasha na starehe hakuna. Yaani unampa mchezaji jina ambalo linampa uzito hata kwenye mwili. Duduasha ndio nini sasa? Sasa sisi Rushine De Reuck ni beki ambaye ana mipango endelevu na akajua Simba na ndo njia panda Ulaya. Kwa hiyo anachokifanya anajua kabisa muda wote ataenda kuishi maisha mazuri. Kwa na ndio maana lazima Simba tunaga mambo hayo.
Vipi, aongezee mkataba mapema?
Kama atakubaliana na kubaki Tanzania, maana wenzetu bwana katika mzigo wa fuba wenzetu wanakuwa wako juu sana. Kwa hiyo hela kuhusu hela lazima, kwa sababu ile beki la kucheza Ulaya.
Mzigo? Waokote.
Lakini liko katika timu kubwa. Hata beki yule nafikiri mtu kacheza mpaka Porto. Nitajie mchezaji gani kacheza klabu kubwa kama Porto zaidi ya Rushine De Reuck?
Yule Pacome Zouzoua.
Amecheza nchi gani? Kacheza ASEC Mimosas ambao hata katika shirikisho sio klabu bingwa ametolewa raundi ya kwanza. Sema wale ni chuo ambao wachezaji wenye waliokuwa na maisha labda mipango hawana, wanaenda pale kama chuo. Yaani kama unavyoona Azam ndo ASEC Mimosas. Lakini sio klabu kubwa na wala sio klabu ambayo ina mafanikio. Sema ni chuo ambacho kinazalisha mpira. Ukichukua katika klabu ni kubwa katika Afrika, Simba mkubwa kuliko ASEC Mimosas. Lakini sisi tumetoa mchezaji kutoka ambaye kakipiga mpaka AS Porto, na Porto hajapiga kwa kubahatisha. Kapiga kutokana na uwezo wake. Sura mzuri, handsome boy, lakini mguuni kuna vitu vibaya vibaya, yani vitu vile vitu vya hatari.
Mali.
Ukija speed anaondoka na wewe speed. Ukija kistaarabu anaondoka na wewe kistaarabu. Alafu ukija kwa staili ya kutaka kupaka magoli, mechi mbili goli goli mbili. Ndio maana nimeuliza, muulize Boya ana goli?
Tumuulize?
Yule Boya ana goli, waulize.
Bwana, watani vipi mmewasikia huko milio ishaanza kuwa mingi?
Bado atasema. Katika wadhamini wao washatoka watatu, wamebaki watano. Katika wale walikuwa wanadhamini hapa kwa wakiingia tu na kweli hizo hizo washatoka watatu.
Wambaki watano. Bado ligi si ndio kwa raundi ya pili. Tutombe, tutaona mengi. Tutaona mengi. Ila tutoe angalizo. Mechi yetu ya jana tumetoa watu kama watano. Tumewabana, wamesema wametumwa na wao. Jana mechi yetu ya jana tumetoa kama watu watano, wana sanda, wana ilizi, wana makolokolo kibao na wanasema wametumwa. Umetumwa na nani? Wewe umetumwa na sijui tawi gani la Yanga, sijui la nini. Tuwaambie. Kuna watu watapoteza maisha, familia zao zitapata shida. Tuwaambie tu ukweli. Sasa hivi hatuko serious, tuko serious sana na timu yetu. Tuambie ukweli.
Amcheki.
Kama umetumwa fanya huko nyumbani kwenu. Kitakachokukuta utajua. Wengine tayari wako katika sehemu maalumu kwa kisomo cha siri kilichofanyika. Nadhani wenyewe wanajua hii salamu tayari ishafika. Na bado unaweza ukawa mwandazimu zaidi iwapo utatufuatilia. Yaani ukitufuatilia sisi tunainua mikono tunamshukuru Allah. Allah na ndo anatoa hukumu zote. Sasa tuwaambie wanaotufuata, tuwaambie wanaotufuata. Hatuna sifa za kijinga, tutawashughulikia. Jana tumetoa watu wao waliowatuma watano. Wana mailizi, wana masanda, wana makolokolo kibao, wanakaa kwenye nyuma ya magoli yetu. Tuwaambie kama una familia yako, ionee huruma familia yako. Hatutojali lolote katika hili. Tumechoshwa na vitu vya ajabu. Klabu yetu kubwa ina wachezaji bora, ina kila kitu bora katika Afrika, sie namba 5. Tunaenda kupoteza mechi kizembezembe kwa sababu ya watu wenu mnaowatuma. Tuwaambie familia, wakanyeni watu wenu walivyotoka nyumbani. Hatutokuwa na huruma na mtu yoyote katika ligi hii. Tuwaambie hatutokuwa na huruma. Bosi kakutuma, kakupa 200,000. 200,000 itakupalia.
Kuna watu wanatia mkono kwenye timu zetu.
Jana tumetoa watano na mailizi yao nyuma ya magoli. Na tukiwabana wasema kuna matawi wameyatuma ili waje mechi yetu tuharibu. Si tunaweza mpira dakika 90 bro. Ndio maana mpaka leo tuko namba 5. Hatuchezi katika vibuyu. Tunacheza dakika 90. Unapoenda uwanjani ukawatia wachezaji wetu complain nyingine, hatutokuwa na wewe pamoja, hatutoishi na wewe katika hii dunia. Hatutothamini ule kile kitu unachokifanya kwa sababu eti unafanya ili watu fulani waende kufurahi. Unawanyima wanasimba furaha. Miaka 4 tuliopoteza kuna wanasimba mpoteza maisha. Miaka 4 tuliopoteza kuna wanasimba wamepoteza vitu vingi mpaka imani na timu yao. Sasa hatuwezi kupoteza imani na mashabiki wetu. Hatuwezi kupoteza wanasimba wenzetu wakaondoka duniani kwa sababu wewe upate 300,000 500,000 umepewa na kiongozi. Tuwaambie familia zao zitabaki na majonzi.
Bwana, wameshaanza minong'ono, wanasema hawamtaki kocha.
Nani Eminem.
Majirani.
Eminem si wamemleta wenyewe. Wewe kila saa unamnunia nani? Bila starehe. Kila saa kocha unanuna tu.
Anafanyaje?
Unamnunia nani? Bila starehe. Tabasamu ili wachezaji wako wacheze. Unamnunia nani?
Anaitwa nani?
Eminem. Sasa unamuona Eminem mtoto mzuri Eminem. Pela gimbi.
Wanaimba hawamtaki kocha, hawamtaki kocha.
Sisi alituhusu kocha wao mzuri. Kocha mzuri kachezesha mechi karibia 6, ameshinda zote. Wamemfunga mpaka Simba. Kocha sikamfunga Simba wewe. Aendelee kuwepo Eminem. Sisi tunampenda sana Simba. Sisi tunampenda. Kocha mzuri kawafunga mpaka Simba. Sasa unamuonaje kocha kamfunga Simba? Kwa hiyo kumbe mechi zao zinakuwa za mipango. Wewe kocha kamfunga Simba unamtoa. Timu kubwa Afrika hapo unamtoa. Kumbe mechi zao wanashinda kimipango mipango. Sasa Eminem amwache. Sisi tunampenda Eminem.
Na mnatamani mkutane naye.
Tena Eminem tunampenda. Tunatamani kwa sababu mbinu zake zimetufunga, unamtoaje? Hamna kumtoa kocha na huyo tunamtaka. Tunamtaka kocha wetu, hamna kumtoa. Eminem. Kauch. Unamkasirikia nani? Kazi umeomba mwenyewe bwana Eminem. Fundisha mpira tuondoke.
Sasa si ndio wale anawaelekeza lakini hawafuati mipango.
Yeye kila saa ananuna tu. Wetu wenyewe wanamwandika kauzu huyo, wewe kwenye mpira kwa kuna ukauzu. Mpira mchezo wa raha bwana. Zikipigwa pasi nyingi jukwaa kule linatapika. Zikipigwa pasi nyingi wachezaji wenyewe wanagonga.
Ila yeye
Zikipigwa pasi nyingi pale viongozi wenyewe wanagonga. Unamnunia nani? Eminem hamna kuondoka mwanangu. Koma hivyo hivyo. Mkataba miaka 2 kapewa. Maliza Eminem mkataba, utawafunga Simba. Atawafunga Simba.
Atawafunga Simba.
Atawafunga Simba ile pira gimbi, atawafunga Simba.
Bila gimbi tena.
Pira si ndio pira lao sasa hivi, budo budo. Juzi ile kuna mtoto Omar Chibada pale katikati. Chukua Doumba, chukua Pacome Zouzoua. Chukua wote tia huko kapuni hapo zungusha hapo kapiga mwingi sana yule Chibada. Chibada hapo mtoto wao yule. Wamemtoa bi yule. Siku ile kawatesa vibaya mno.
Uwezo wao wa nje ya uwanja, sio uwezo wa kwenye pitch. Uwezo wa kwenye pitch hawana.
Bwana, ziko taarifa zinasemekana ya kwamba huenda Simba Sports Club inahusishwa na kocha Profesa Nasir bin Nabi kujiunga na Simba Sports Club na baadhi ya makocha wengine. Mnadhani ya kwamba pengine akifika katika ardhi ya Tanzania, lakini pia vile vile akijiunga na Simba Sports Club, kuna kitu ambacho anaweza kwenda kukisaidia Simba kuelekea kwa msimu huu ambayo matarajio yenu ni kuchukua ubingwa pamoja na kucheza nusu fainali ama fainali ya klabu bingwa barani Afrika?
Nabi mwalimu mzuri, siwezi kusema kwamba ni mwalimu mbaya, lakini sijajua management ya klabu ya Simba chini ya bosi wetu mzee Magoli wametafakari nini. Lakini katika walimu waloleta, mwenyekiti wa bodi amesema washatuma CV zao walimu zaidi ya 200. Kwa hiyo sijajua tafakari zao watatafuta mwalimu gani, lakini Nabi sio mwalimu mbaya, ni mwalimu mzuri. Ametoka timu kubwa, Kaizer Chiefs sio timu ya kawaida na ni mwalimu bora. Ne? Tumemuona hata Tanzania alikuja, kuna baadhi ya vitu kabadilisha. Tumeona au nyuma mwiko aliwabadilisha, lakini tumeona akambadilisha mchezaji ambaye leo anatuletea matunda hata kwenye nchi yetu, Faisal Salum, ambaye yeye nadhani ndo kamtoa kwenye namba 1 kumpeleka kwenye namba ya mafanikio. Maana leo Faisal Salum namba inompa mafanikio ni namba 10, ambayo kabla hata Profesa Nabi nadhani Faisal Salum wa kwanza namba 10. Kwa hiyo ni mwalimu bora na namheshimu, lakini mwisho wa siku tuseme tusubiri wakati ukifika, klabu ya Simba watatangaza mwalimu sahihi, lakini Nabi mwalimu naye sio mwalimu mbaya.
Ila mkimpata mnaona atawafikisha kwenye nchi ya haki.
Kwa sababu mwalimu mzuri kama hata kama yeye akija ni mwalimu ambaye anaweza akapushi kututoa hapa tulipo kutupeleka sehemu nyingine, lakini sio Gamondi.
Lakini nasikia pia wa upande wa pili amepeleka kwenu. Unaona?
Inawezekana kama walishindwa mwanzo kumlipa, sasa hivi hawatoweza tena, sababu mwanzo walishindwa kumlipa, kwa hiyo hata sasa hivi hawatoweza tena.
Vipi naye akituma mtampa kazi kibarua?
Na ndio maana nikasema kuna management ya klabu, kama watakubaliana naye basi sisi mashabiki tutabaki, lakini tuambie viongozi sio Gamondi. CV zake ziko zero sasa, yani ni mwalimu ambaye sio wa type yetu. Hatuwezi kufundishwa na mtu kama yule. Singida tuseme na wachezaji bora, ndio maana anapata matokeo ya goli moja kama vile goli la babu. Lakini Gamondi hapana.
Gamondi hawafai kabisa Simba.
Hapana, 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 sio mwalimu wa sio mwalimu wa kutuvusha Simba, kututoa hapa kutupeleka sehemu nyingine.
Mbona kocha ana mipango?
Mwalimu wa kawaida sana.
Miguel Gamondi.
Sema Singida kwa sababu wamesajili wachezaji bora na wanaamua ile mechi wachezaji wao, sababu wachezaji wao ni bora, ndio maana unakuta ushindi wao kama la dawa basi kama la dawa. Kwa hiyo lakini Profesa Nabi ana uwezo wa kutoa mtu akabadilisha mtu na akabadilisha mtu sehemu yake nyingine akaenda kaza kwenye sehemu nyingine. Kwa hiyo kwa Profesa Nabi nadhani ni mzuri, lakini sijajua kama Simba watu watapendekeza huyo au watu watapendekeza nani. Tunasubiri wakati ukifika watatangaza.
Maliza na chochote kile kwa mashabiki wa Simba Sports Club.
Bwana Shaban, ziko stori nyingi sana kwenye mitandao ya kijamii zikihusiana na performance ambayo anaionyesha Abraham Morris.
Naam.
Wanasema kwamba kile ndio kivuli sahihi cha Luis Jose Miquissone. Wewe kama mwanachama mwandamizi wa klabu ya Simba unaizungumziaje?
Kipaji, kipaji, kipaji. Nimerudia mara tatu kwa sababu ni mchezaji ambaye namfuatilia toka hajacheza kwenye hii ligi. Mchezaji ambaye nafahamu mechi zake nyingi hata za mtaani alizokuwa anacheza, mchezaji mzuri, lakini nilikuwa namfuatilia hata akiitwa kwenye national team wakati za nje. Mchezaji mzuri. Nadhani katika usajili wake, kwenye usajili wake kuna siku nilifanya interview na sijui na nani, nilisema mchezaji ambaye kasajiliwa na Simba ambaye moyo wangu umeridhia ni Morris Abraham, kwa sababu najua uwezo aliokuwa nao. Lakini la pili ni kijana wa Kitanzania ambaye ana malengo ya kufanyikiwa. Ukimuona mchezaji ana target ya kutoka nchi yake kwenda nchi nyingine kutafuta maisha, huyo sio mtu wa kawaida. Kuna wachezaji wanajifanya wakubwa wa kulungwa kwa tamaa za kupewa pesa ya madafu 200 200, wanahama kwenye timu moja kwenda kwenye timu nyingine, lakini wanazunguka hapa hapa. Kama unavyomwona mtu anatoka anahama Chamazi anahamia Mbande, yani huko kwa akihama Mbande anahamia Kisemvule, akitoka Kisemvule anaenda Vikindu, mwisho wa siku anaenda Mkuranga. Ina maana Na ndo anazidi kuisha.
Huyo ndo azidi kutoka.
Lakini Morris Abraham kijana kajaribu, katoka kwenye ndondo, kama kapiga piga, amefight, katoka kaenda zake Ulaya. Kuna watu wanaogopa hata kwenda Ulaya, anakwambia mimi huko nimekuja kufuata makombe, kombe unaenda kulifuata Tanzania bwana. Hapo klabu yenyewe iko sehemu ya mabonde. Kwa hiyo Morris ni mchezaji ambaye ana faida kwetu. Mimi niseme ana faida kwetu kwa sababu mchezaji bora na tumeona uwezo wake. Kuna watu wanabahatisha kupiga mpira kibao. Morris hiyo ndo staili yake tokea akiwa hata kwenye timu za mpira makaratasi alikuwa anaupiga tu vibao mpira muda wote. Habahatishi. Yaani ni mtu ambaye anafanya vizuri.
Kina nani hao wanabahatisha?
Wapo wengi wanaosifiwa sifiwa hao wakina Zwanzwa, si Zonza, si Zonzwa. Nani yule paka paka nywele yuko Jangwa nani? Nani? Zunzwe.
Zwa.
Zunzwa Ndio anabahatisha. Lakini Morris sisi kutufungwa sisi Simba tumefungwa na watu wengi.
Yule aliwafunga.
Yaani useme huyo si klabu yetu ya mpira. Kufungwa, kushinda na kufunga magoli na kufungwa kwetu ndio kitu ambacho kipo kwenye mpira, kwa sababu kwenye mpira lazima ufungwe. Kwenye mpira lazima ushinde. Yaani hivyo vitu vyote vipo. Ndio maana juzi umeona Atletico Madrid kampiga Madrid, klabu kubwa. Leo Atletico na Madrid mkubwa nani? So Real Madrid. Madrid kachezea. Kwa hiyo kwenye mpira lazima upoteze na kuna wakati ushinde. Kwa hiyo sikufungwa na mtu fulani hatushangai. Na alafu sasa sisi hatunaga ushamba ule. Angalia leo mtu kakataa kwenda zake nje huko, kama ndo ofa zilitokea kweli. Leo mechi ya ngapi leo tia maji, tia maji, hata kucheza acheze.
Majeruhi. Majeruhi.
Bado ataongea, muda ukifika ataongea. Kwa sababu hata wale wakina Tegete, wakina Ngasa na wenyewe hivyo walienda wale washawishi wale mabwana mpaka leo wako mjini, mipango imeenda sio. Saa nyingine ungeenda nje, kama hapa una nyumba yako moja Buza, ungeenda nje hela ingeongezeka, ungekuwa na nyumba hata Magomeni. Kwa sababu hela ya usajili nyuma mwiko, nyumba Magomeni huwezi kununua. Hapa kuanzia 300, 400. Hata pale unaenda kupewa milioni 80 utanunua, utaenda kununua Chamazi tu nyumba moja milioni 30, change itabaki, utaenda kununua Clown na sio magari yao. Basi utajiona unavimba, unafunguliwa duka kichochoro, hata frame ya mpira pesa kubwa, basi wewe na ndio mwamba. Maisha yanabadilika. Jifunzeni kwa mtoto mdogo. Morris mtoto mdogo kadirishe kutoka nje ya nchi yake bila hata uoga. Tena hajacheza timu zetu. Mwenyewe tukafight mtoto kaenda kaondoka. Ile ndio tunataka. Lakini wewe leo muoga, mimi nang'ang'ania, mimi hapa hapa. Mimi lazima niwafunge. Wewe ukitufunga sisi haina faida. Faida ni ya kwako wewe kwenda kucheza nje ukabadilisha pesa ya madafu ukaenda kuchukua dola. Lakini wewe kila siku pesa ya madafu, ili mradi unapata akina dada wa bule bule mjini bwana. Wakina dada wa bule ukienda kucheza Ulaya ukirudi wanakufuata tu. Kuna watu unaona hela hata hawana. Lakini ile ukarimu wao tu wakina madada wa bule wa Tanzania tena madada wa Tanzania hata kuwa na hela bwana, wakarimu kweli. Lakini mtoto kama amebabaika bwana kwa sababu ya kile kiduka ndio hivyo tena anabaki na maisha yanaendelea. Mimi nasema usipotoka utoboi. Ndio maana na Mwenyezi Mungu anasema mguu wa kutoka kauombea. Kaa ndani useme mimi Mungu huyu, mimi Mungu. Lakini ukitoka hata shilingi 200 utapata, utanunua unga robo, utakoroga uji. Sasa wewe kaa na mguu wa kutoka, uchukue huo mguu wako usiotaka kutoka utulie hapa. Ila niwaambie wa Tanzania, timu zetu zimeenda 4 katika hatua inayofuata. Then baada ya pale tunaingia hatua ya makundi. Katika hili naomba kila la heri timu zote ziingie makundi. Sababu ukifika makundi ndo unaonesha ugiant. Pointi zinaanza kuongezeka makundi. Tumeona Namungo ana pointi 3 kwa sababu katika zile pointi za CAF ana 3 kwa sababu alishacheza makundi. Azam ana, na sasa safari hii Bengi atamtoa, atampeleka na Azam naye atapata hata pointi. Tuongeze ongeze timu zetu zizidi kuwa 4. Kwa sababu sisi Simba tumezidi kubeba pointi nyingi sana mpaka yani mpaka time tunaona kwani sisi tuko peke yetu. Tukijiangalia kama vile tuko peke yetu. Maana zile pointi zetu zilizokuwa nazo ndio zinafanya mpaka timu leo zinakuwa 4. Leo tunamuona Singida anaenda, leo tunamuona Azam anaenda, au sio bwana? Sasa tunaomba na wengine nao wapushipushi basi ili pointi ziwe nyingi kila mwaka twende timu 4. Tunatamani kuona na Pamba naye akicheza shirikisho. Tunatamani kuona na TRA ambayo ni Tabora acheza shirikisho. Yani na ndio raha yetu tunapenda, yani tubadilishane, sio kila siku wanacheza sijui akina Azam akina nani, hapana. Ila mwenyewe Giant lazima kila siku awepo. Na ndio mzee Ubaya Ubwela. Yaani huyo kila siku lazima, kwa sababu yeye ndio baba alobeba mabegani mavi yote manini, kwa sababu ukizungumzia mpira wa Tanzania unazungumzia unyama, Simba Sports Club. Ukizungumzia mkubwa wa CECAFA unamzungumzia Ubaya Ubwela. CECAFA mara moja. Tuko namba 1 katika CECAFA.
Kwenye ubora wa Afrika namba 5. Yaani mimi najua roho zao zinawauma. Na ingekuwa wao humo mabango mji mzima sasa hivi namba 5, namba 5. Ila sisi nasema mimi tu hapa nikimaliza nimemaliza. Viongozi hawasemi na wala mabango hakuna. Ila sisi ndo namba 5. Ukitaja hapa National Ahli, Wydad Casablanca au nani Experience, Wydad naye mdogo wetu. Experience Sundown. Ukitaja sasa hivi kidogo amekuja kidogo labda pale labda atakuja labda Berkane. Ukitaja Berkane mwenyewe hatupati. Yuko chini yetu. Umeona? Unamtaja pale wanne pale, unamtaja labda sijui Zamaleki. Ukija kidogo hapa unakuja kumkuta Lunyasi hapa katulia mzee Simba kwenye nyasi zake katulia hapa. Sasa nafikiri huyo mtu mdogo. Alafu utakuta jitu tu limetoka majangwani kwenye mabonde ya maji. Nini? Sisi na ndo masinia. Yaani sisi na ndo masinia. Na hii ligi nimesikia wanaongea ongea, oh, pointi hizo mlizochukua huko ziko kwenu. Tuombe Mungu. Si ligi tunacheza mechi mbili, ile si tumecheza ngao ya mbao ile. Sababu ile sio kombe mbao. Si ile mbao si tumemaliza. Tuombe Mungu atupe uhai.
Sisi ni people.
Tutakutana bila wasiwasi. Na mimi wala sina hofu. Niwaambie tu Simba wajisikie timu yao ni bora na sapoti na inahitajika kutoka kwao. Wachezaji wa klabu ya Simba wote wanataka sapoti yetu. Tumemsikia jana Rushine De Reuck baada ya kuchukua ile tuzo ya mchezaji bora, kasema ni mchezaji bora wa mechi. Kasema kabisa anajisikia faraja sana kupewa sapoti na mashabiki wa klabu ya Simba wanapokuwa uwanjani. Kwa nini wewe mshabiki uipondee timu yako? Kwa nini wewe mshabiki usiamini timu yako? Hivi wewe leo una beki kama Rushine De Reuck. Jana nimeona kacheza yule mtoto Simfuko. Simfuko le? Atoka Coast yule. Simfuko yule mtoto yule. Katoa, yani kila anaingia mule ndani, sie kwetu ni wembe tu. Kila anaingia mule ndani kule kwetu ni wembe. Watu wametia Duduasha, wametia Jichungu, wametia Kouma, sijui wametia nani, wametia nani. Omar Chibada tu pale kati.
Anazivuta.
Chibada tu pale, mimi Vitalis Mayanga kaniuzi au kwa sababu jina lake linafanana na Yanga. Na ndio maana kaamua kosa. Ila angekuwa Aridi Ambokile mwenyewe kabisa, mwenyewe kabisa wa pale Mbeya. Mbona asubuhi tu alikuwa anaweka. Golikipa wenyewe mfupi kama mbuzi anakojoa, ilikuwa asubuhi.
Bwana nikushukuru sana kaka.
Nashukuru sana.